Kwanza njia mbaya. Nikakuwa naita utaona njoo, utaona muujiza. Wapi utaitoa hiyo muujiza? Ndio ukiipata sio muujiza kutoka kwa Mungu. Amen. Sio muujiza kutoka Mungu, hapana. Amen. Bwana anaanza kusema na mimi, Zawadi toka. Anaanza kunitoa mimi peke yangu. Toka Zawadi. Hebu ondoka mkoa hii. Zawadi ondoka. Sasa naambia mume wangu, mume wangu jamani. Niko nasikia sauti nasema sasa hiyo sauti ni ya mapepo. Sauti, sauti, sauti. Ndio masauti zako za tangu utoto. Yaani vitu nilivyoona. Siku moja nikaota hiyo mkoa ya kwetu inachoma moto. Moto inawaka. Mimi nikatoka nimepasuliwa, pasuliwa, sina miguu, sina ngozi. Yaani nikatoka mtu wa kipande. Nikashtuka kwenye usingizi nikaambia mume wangu tukimbie. Ha? Ghafla tunasikia sasa Rwanda. Rwanda na mkoa yetu ni mbali, yaani sawa hivi mnavyoisikia Tanzania. Asema Rwanda kuna nafasi moja wanaita Rwanda, watu wamekimbia, wameuana. Ghafla wanaingia mkoa ya kwetu. Ghafla vijijini ya kwetu wanafika. Yaani wanazungumza lugha ambayo yenye hatujui. Wanazungumza Kinyarwanda na mmoja mmoja tu ndio anaweza sikia anazungumza Kiingereza. Lakini zaidi Kinyarwanda. Toka Zawadi, toka, toka. Amena. Wakisikia Mungu anasema na wewe fanya haraka kwa kugomoa muda. Nasema nitoke niende wapi? Naangalia kwanza mule mvijijini ya kwetu, ili utoke pale kwetu uingie mjini wa kwetu ambao kwenye wanaita Bukavu ni gharama kubwa sana. Amen. Hapa si ya kuwaka mhubiri na sijue kama ndakuwaka mhubiri. Nikakaa nyuma siku tatu, nisikia asubuhi asubuhi watu wanalia kijijini kwetu. Watu wanalia huku, watu wanalia huku, watu nikasema ni nini? Nilikuwa nje, nilikuwa nikitwanga mpunga. Naangalia nasema ni nini? Nione shangazi yangu anakuja. Ananiambia Zawadi, tunakufa Zawadi wangu, tunakufa. Ninasema nini? Yaani bila kusema anaanguka chini, anasimia, anapiga piga miguu, wanaleta maji, wanamwagia. Nasema ni nini? Kumbe kuna habari. Niona mwingine anakuja sema Zawadi, hauna habari wewe. Huko kumaji watu kuna maji kubwa, mto kubwa sana. Akaniambia sema wameokota vichwa vya watu 35. Yaani wamekata kichwa wanatupa hiki kichwa kinabakia, wanakitia muti na wanatia mti mudongo. Kisha ananiambia aseme wakubwa wako wakakako watatu wanapatikana huko. Yaani nikasikia maungo inapoa, nikasema nifanye nilie, na nasikia huku majirani yetu nao wanalia, kumbe watoto wawili nao waliwakata. Yaani mauaji ya Mnyarwanda kwetu vinaanza. Mwambie Mungu nitakutumikia mpaka ukute ningali natumika, unitie nguvu tu. Amen. Yaani hii maneno nitakwambia hapa usikie tu katika ushuhuda. Watu wameanza kukimbia kwetu. Watu wanaanza kukimbia kwa leo tunalala mpori, kesho tunaamuka tunaenda kama wapi, kesho tunaamuka tunarudia kwenye nyumba zetu, kesho watu wameanza kufa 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 kufa. Wakasikia wase, hapana, waliingia fasi moja, watu walikuwa wamenikimbilia hapo, wote waliwashika na waliwaua wote. Mnyarwanda naanza kusema sasa, ile damu baba alisemaka hii. Nikaanza kuambia bwanangu, bwanangu, mume wangu, si nilikuonesha? Mume wangu nilikuambiaka, Mungu aniambiaka atamwanga damu, kaniambia aseme vinaanza. Njoo hii, yani vita moja ilibidi tukimbie. Nafasi moja. Amen. Ehe. Wachawi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fasi Dawa. Bako humu unawaza habana humu. Tunakimbia na dawa. Tunakimbia na nini? Yaani ndio ya kwanza niliona kama shetani naye anaweza akapasue maji. Sultani wa kwetu akaenda kwa mganga, akamwambia mganga, ninapenda uombe kila kitu takupa. Yaani tunataka tukimbie. Watu wameisha, hela imeisha. Wakishika watu wanasikia Wanyarwanda wanalalamika kwenye pori, wanasimama kwenye mlima moja mrefu iko Kongo, wanalalamika sana, kila kichwa cha mtu mmoja ni 10,000 ya dola, mtu huyu mmoja. Watu huyo baba akasema aseme haya, mimi nitawapatia dawa. Akatoa dawa akapatia huyo sultani. Sultani akaanza sasa kuambia watu, akaanza kuambia watu, anaanza kuambia watu, wanafanya matangazo kila jioni, wanakutanana na wanaume kila jioni, wanakutanana na wanaume kila jioni. Kumbe wanaanza enda jenga kwenye tutaenda. Kila mtu anapaswa akuwe na yake fasi hapo ambapo kwenye atakimbilia. Tulijenga hema, yani pale ni hema, wanajenga na hema ajabu. Tunaenda pale ni kulala tu, lakini asubuhi tunalamuka tunaenda nyumbani. Tunaenda mashamba, tunaenda kulima na kupika chakula nyumbani. Yaani ni jioni tu ndio tulikuwa tunaenda pale kulala tu, sababu hao Wanyarwanda nao walikuwa wanaua ni usiku. Siku moja nimezaa na watu wote kabisa walishaingia hapo. Sikia ambao mamiziki wanapiga ya kidunia huko kwa sultani, wanapika miziki wa malaya wakayala, yani inakuwa sawa uzunguni mwaya hivi ambaye kumbe hatujui. Mtu uko na wazo na amani, kumbe hauna amani. Wakati hauna Yesu hauna amani. Ingawa unaweza kuwa na nyumba, ingawa unaweza kuwa na mali, unaweza zaa, unaweza kuwa na kila kitu, lakini kama hauna Yesu hauna kitu. Yani pale ni ajabu. Amen. Pale ni ajabu. Siku naenda niko, walikuwa wamefanya fasi ya kunawia maji. Yaani walikata tu hivi mfereji wanakata hii fasi ni ya wanawake na hii ng'ambo ya wanaume. Sasa hii ng'ambo ya wanaume ilikuwa nyuma ya nyumba yangu. Nikaona mimi nasema sasa hii ni usiku, nasikia joto, nasikia joto, nasema nende nikanawia hapa ambapo kwa fasi ya wanaume, sababu saa hizi wamemaliza wote kunawa. Na hiyo hiyo siku mchungaji alitokaka, alikimbiaka akasema mimi siwezi kuongozwa na dawa, ninapenda niongozwe na Yesu. Kama nitakufa nifie huku ambako kwenye nimeenda. Akatoka hapo akatuacha, na akatoka na familia yake yote akatoka. Ile siku akafika, anakuja analeta nini? Ujumbe. Kusema nini? Mungu ameniambia hivi, mnategemea dawa. Na ni kweli walitegemea hiyo dawa. Dawa ina hasara mpendwa. Heri kumtegemea Mungu kuliko kutegemea dawa. Sisi tulivyoona. Mchungaji anasema, ninasema hivi, nilikuwa nikilala usingizi, Mungu akasema na mimi, akaniambia wewe ndio sema na ile taifa, walio wangu watoke. Tulitokaka hata na huyo mchungaji na hakutokaka, naye alifia hapo hapo tu na analeta ujumbe. Sasa niko pale naanza kuoka maji, nasikia pembeni watu wanasema, aseme anatuona. Nikashtuka, yani sababu Swahili yao sio Swahili kabisa, nasikangana na Kinyarwanda. Aseme anatuona. Mimi nanyamaza. Nirudie kwangu nisikie hiyo kelele ambayo ya kwa sultani mara inafunga. Yaani inakuwa sasa kunaingia kitu kimoja, kumbe tayari wameingia hapo. Tulikimbia mkoa mzima, nilitoka mimi peke yangu. Na nilitoka namna gani? Si ujue nilitoka namna gani? Jamani, wakati naingia tu ndani ya nyumba yangu, kumbe hao Wanyarwanda wamekuja nyuma yangu. Naingia tu ndani ya nyumba yangu, nasikia unafanya Mmoja hapa, mwingine kumgongo. Nilikuwa na mwingine wa wifi yangu. Wifi yangu alikufaka akaniachia yeye akiwa mdogo. Wakanibebesha yeye naye, wakanifunga kamba ili nitoke nje. Ona, naona damu ambayo ya ajabu. Yaani damu inamwangika. Kwa hiyo maji tulikuwa tukioga na ndiyo nje tulikuwa tukifika hapa ili tufike kwa hiyo maji mkubwa ambayo yenye ule mama ule papa alikuwa akipasua. Ule baba alikuwa akifanya nini? Anabeba hiyo dawa anaitupa mu maji, maji inapasuka. Sisi tunaingia, tunavuka. Halafu watu wote wakimaliza kuvuka, tena anaitupa hii na hii inakutana. Tukaishi miezi 5 pale. Ile siku ikakuwa ndiyo siku ya mwisho. Naangalia huku nje, watu wanalala, watu wanalala. Nasema hawa wanakufa, ona damu. Yaani Mnyarwanda yeye hasumbui mtu. Anachoma kisu hapa, anapasula hivi wa, anatosha utumbutumbu wote nje. Kisha anakuacha. Ndio mauaji anaua nayo huyo. Naona watu maajabu. Tunaenda wanisha kunifunga kamba, bana tunaenda tunafika kwa hiyo mto mkubwa tulikuwa tunavuka. Wakati tunavuka tunakuta ule mchawi wa kwetu mkubwa walimkamata. Yaani walimshika, walimfunga. Nikaona sawa ndoto sababu tulikuwa tunamtegemea. Nasema huyu naye wanamshika. Yaani ikakuwa sana tia katumaini aseme hapa anaweza kufanya kitu na tunatoka. Hakuna ambacho kilifanyika, walimuua. Amen. Kumbe miti haina uwezo, uwezo iko kwa Mungu. Pale ndipo unachokea bure kama una miti na kutangazia leo uende ukatupe. Kama miguu yako inaelekea kunyumba ya wafungu, kule kule ndipo utafia. Kule hakuna msaada. Si mimi nimeviishi. Nikaangalia taifa ya watu wanafunga. Ni taifa hapa ni kidogo. Yaani ni kidogo. Akosa mara 20 ya hisi tuko hapa. Wengi mno. Watoto, wa baba, yani watu. Kuna wasomi, wasiosoma, wenye walikuwa na hela. Hela haiwezi kufanya kitu kama Bwana hakukutendea kitu. Tulikuwa na matajiri ambao mtu namuona anasema ndio huyu mtu ana hela kweli. Lakini waliwaua. Mimi masikini Bwana akanionea huruma. Nilitoka tu kwa huruma wa Mungu. Nilitoka tu kwa huruma wa Mungu. Wanyarwanda wanaanza kutuuliza ni maaskari wana masilaha. Wanaanza kutuuliza seme, hebu nyinyi mnavukaje hapa? Mnatamkaje? Mtambuke. Watu tunaanza angaliana. Si mtambuke. Wanaume wanasema hebu tumutaye. Tumutaye huyu mwanaume, huyu babu. Babu, si wewe ndio unafanya. Si ufanye basi ufungue maji twende. Akasema dawa ina mwisho wake. Amen. Tafuta dawa tu. We uende kwa we, kama utaloga loga, lakini watoto wa Yesu hautawaloga. Amen. Kwani kama miguu yako inazoelea kwenda mnyumba ya waganga kisha natoka inaenda kanisani, kuna siku utakutanana na moto.
Anachukua ya pili, anatupa. Kwa jumla anachukua chupa yote anatupa ndani. Watu walimulia Yesu. Amen. Yesu akanyamaza kimya. Mnajua kama Yesu ananyamazaka kimya? Eh? Wewe hauyaombako unasikia kabisa ananyamaza, haseme kitu. Unasikia hata na tumaini hauna nayo. Amen. Humu ndani nikaanza kusema, Bwana Yesu niokoe. Nimekufa juu ya masikio yangu. Nikasikia hata dhamiri, na kuna wakati nasema hiyo masemi na yani haikamilishwi. Nikasema wakabeba huyo mchawi wakamkata shingo. Watu waliona wanamkata shingo, tumaini ikaisha. Tukasema sisi sote tunakufa. Yaani wakamuua na wakamtia hapo maandishi sawa vile walitiaka hapo Yesu maandishi msalabani. Wakaandika kwa hiyo yani walimtia katika mti kubwa, na hapa kwa sura yake wanaandika hapo na kalamu, wakasema huyu ndiye mchawi wa ninja. Ndio mkoa ya kwetu. Sisi ambao sisi tunafungwa, tunaacha hiyo maji, tunapasua njia ya pori. Tukatembea siku 6. Tukafika fasi moja kuna mlima. Walikuwa wameshika wanaume wengi. Wakati tunafika kwa hiyo mlima, tukakaa hapo tukamaliza hapo siku 2. Wakaua hao wanaume wote. Yaani mwanaume wote mwenye anasemewa ni mwanaume, wakamuua. Tukabakia wanawake tu. Tukabakia wanawake. Hizi siku 2 tulilala pale, tulikula nyama ya mtu asubuhi, magharibi, isiyo kuchomewa, isiyo kupigiwa, upende, ukatae, utakula. Uombe kifo, usipoomba kifo utakufa. Yaani utakula, inabidi ukule tu. Hakuna mshangao. Mimi peke yangu naona nyama ya baba yangu. Naona jinsi wanakata nyama yake. Wananiletea mimi nikule. Nikakataa, nikasema siwezi. Wakasema utakula. Utakula. Mimi nasema utakula. Jua sasa hivi mimi ni Mungu wako. Si Mungu ndiye anayeponesha mtu, ni Mungu ndiye anayemuua. Sasa mimi ni Mungu. Kuna Mungu? Si mimi ndiye Mungu. We uniabudu, mimi ni Mungu. Mtu ule anayesema hivi. Mateso ya ajabu. Yaani mateso. Unaweza sio unateseka, bado haujateseka Mtanzania. Tumikia Mungu. Fata Mungu. Ukule usipokula, uzae usipozaa. Sema Mungu ninakufuata. Unipe usiponipa, mimi niko kwako tu. Amena. Kwako sitoke. Mpendo, ukitoka kwa Mungu utaenda wapi? Kwa Mungu ikitoka, maana unaenda kwa shetani. Tukateswa. Basi mmesikia mateso. Hii ndiyo mwanzo yayo. Wanatuvua manguo zote, wanabeba. Tunabaki kisi tulizaliwaka. Tunatoka pale, tulimalizaka siku 3 pale, tunakulaka nyama ya mtu asubuhi, magharibi, mchana. Yani saa wanataka kukukulisha, wanakukulisha tu. Watesi moja wa ajabu. Unajua kama mateso, ukipitia mateso unajua na kumtumikia Mungu. Amen. Wanatutosha pale, tukaenda zingine siku 3. Tukafika mahali sasa. Jamani, hapo ndipo wakishika watu wanawapeleka pale, kazi yao ni kuua tu. Tukateswa, tukateswa. Jamani, tukateswa mateso moja yasiyaonaka. Hadi walifika wanakojoa mikoyo, wanachimbua fasi, wanachimbua fasi, wanatia shimo, hebu anabeba mfuko hii nyeusi wanatandika hapo, wanakojoa pale. Na wakipenda wanafanyia kila uchafu wote wanafanyia pale, lakini wanatoa ile maji wanatupatia sisi tukunywe. Unasikia? Watu walivimba tumbo. Na gisi tulikuwa sawa, tulikuwa wengi, walitufunga foreni mbili, wanakufunga miguu, wanakaza, wanakufunga mikono, wanakaza. Hawa wangu watoto hawa, mmoja wakaniuya yeye kifua changu niko naye hivi. Iko naye. Mwingine wakamfunga hapo kamba, wakamupiga kumuti.
Nikabakia mimi peke yangu. But niliomba. Mnawaza sasa sikuombaka mimi? Ha. Niliomba, niliomba, nilitafuta Mungu, hata ndoto sikupataka, hata sauti sikupataka. Amen. Kunyamaza kwa Mungu haiko kukusahau. Amen. Hebu naomba ugeukie mwenzako mwambie kunyamaza kwa Mungu haiko kukusahau. Hakika. Amen. Nikaomba, nikamtafuta Mungu. Yaani kuomba na jitahidi, nasema hapa hakika naomba ya waza Mungu anasikia. Kesho banakuwa banatukulisha nyama za watu. Naomba kwanza, nilikuwa nafanya hivi, nikiomba sana mateso nayo yanainuka sana. Amen. Kweli. Nasema nitaomba usiku, mchana, usiku, sababu walitufunga nje. Naomba, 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 nitaomba, nitaomba. Yani wakikushika unaomba. Ehe. Nilichikaza humu ndani ya moyo. Jamani, tumtumikie Mungu, muda ipo. Amen. Mshangao, Jumapili unaona wengine walokole tu, iko nyumbani anakaa tu. Aseme leo nina muda wa kufua manguo za watoto sababu kesho wataenda shule. Kweli? Kweli? Unajua kama watoto na washitaki kwa Mungu. Aseme Mungu, wewe ndio unatuma siingie kanisani. Sababu umenipa watoto naanza kufula manguo Jumapili. Kweli? Kweli? Tutumike saa zote zenye unajua kanisani kuko ibada na uko mlokole ambaye mwenye umeokoka, ukuwe pale. Amen. Kuwa pale tu, abudu na wengine, sababu muda iko. Kwetu Kongo, yani makanisa mengi imefungwa, mengi naifahamu, mengi imefungwa. Siku moja niko naomba Mungu unisaidie, Mungu nisaidie. Pale ningali na kangufu, ningali naomba Mungu nisaidie nitoke. Kuna wakati nilibadilisha maombi naanza kuomba Mungu siniue, Mungu siniue. Yaani mateso inazidi. Walikuwa wanatufunga foreign mbili. Sikia mshangao wa Mungu. Wakati wanakuja kuhesabu watu ambao wenye wataua, wanasema hapa tutoshe 15, hapa tutoshe 30. Hii foreign moja ndio ilikuwa kwa watu wengi sana. Tena tunabaki tu wanawake tu. Mwai 30 watatoa hapa, mimi niko sawa watano ama watatu. Mimi nasema heri nikufe na mie nipate kifo. Mtu anakigombania jamani, kifo. Kifo tu, mateso namna gani? Kifo tu na kiti. Nasema heri nikufe Mungu wangu. Yaani unaona sawa utakufa unapumzika. Nasema nikufe tu, nikufe. Yaani sawa wananifika huko, wanafika mbele yangu wananiambia sema wewe sikui. Wewe ndiye tutaua wa mwisho. Wakati tunamaliza hawa wote, wewe tunakuua mwisho. Wewe wenzako hawatakulaka nyama yako. Ndege ndio zitakula nyama yako. Utabiri wa Yoeli. Amen. Unaweza pitia kikombe kichungu, lakini kikombe kitamu kitakuja nyuma. Amen. Sinjoi hiki nilipitia. Sikukuwa najua kama duniani kungaliki watu, sikujuaka. Sikujuaka. Kwa hiyo miezi 5 niliwaza watu wote duniani wanaisha. Kesho wanakuja kuua. Wanasema wakishaua kwanza, wanasema hapa ni 30. Hapa ni 15. Inakuwa ngapi? 45. Wanatupatia siku 5 tuwamalize. 45. Wanatuambia nyinyi ambao mnabaki siku 5 tu mumalize kukula hawa. 45. Njoo mtakula na yani, kuna wakati nilikuwa nakula nasema acha nikule nife. Hivi wanashinda. Nakula na zingine inabaki humu kinywa. Inabaki yani nyama ya mtu ina chumvi, ina kitu saa uchungu, tena iko teketeke, iko nyepesi sana. Ulimi kakatika yoyo yenyewe, ulimi kakatika au yenyewe sababu ya chumvi.
Nimechoka. Kufa sifi. Na waambie, na waomba, na waomba waniue, hawaniui. Anasema hivi, anaamua hivi. Pale nitaona wale wanakuja wanatukulishaka nyama, nitakimbia kama watanichoma kisu wanichome. Sisi wametufunga kabisa miguu, wale wana mateso ya ajabu, wanaingiza kisu hapa, wanaingiza kisu hapa, wanatoboa, halafu wanaingiza mshipi, wanakokota, wanakokota. Nakaa tunaangalia mwenzetu, aliwaona, ilikuwa jioni, anaona wanakuja, alisimama, kumbe ile mshipi imeozesha humu mote. Wa ile wakati tu kunyanguka, amesimama, nyama ikakatika, wakampiga risasi pa, akakufa. Wakamrudisha humo humo nyumbani tu mahali tulikuwa. Wakasema hivi, aseme tunawaachia mikono, mnatuona sisi ni wabumbafu. Tunawaachia miguru, mnatuona sisi ni wabumbafu. Sasa tunataka tuwaoneshe. Wanapanda huko juu ambao kwenye wakubwa wao walikuwa, yani pale ndio kulikuwa saa jimbo lao. Wanakuja na mipanga wameinoa. Wanabeba miguu yote mbili wanaunganisha wanakata. Wanabeba mikono mbili wanaunganisha wanakata. Wanakata hivi. Wamoja walikata hivi, sawa mia walikatia humu. Walikatia humu hivi, wakatoa hii yote. Miguu nayo bakachukua mguu ya mwenzetu na yangu yote wakaiunga fasi moja wakakata. Yaani kama walijua wanakata miguu yangu mbili ama walijua wanakata miguu ya mwenzetu mbili. Tunakaa sisi sote tulikuwa tulishabakia sawa watu sawa 20. Sisi sote wanakata kata hivyo, wanakata kata, wanakata kata, wanakata kata, wanakata kata, wanakata kata. Amena. Na kuambia hivi, Mungu anaweza yote. Ule mwenye walisema sasa fiko yake imeoza, acha ile ioze. Mbingu kuna nyipya. Nawauliza, mimi mnaniona niko kilema? Naomba twende tu katika ushuhuda mtasikia. Wakatukata, wakati wanatukata wanabeba nundo. Si mnajua nundo? Wananipiga hayo mkichwa. Yaani hiyo kunipiga walinipiga hayo ikakuwa sasa mimi naanguka. Sana anguka najikuta niko kwenye barabara ya ajabu. He, mbinguni nani ataenda? Mbingu. Wewe sikia tu mbingu tu. Ambia Mungu akupe maono kidogo uende mbinguni. Aseme Baba, ninataka nioneshe mji wetu yenye imeandaliwa. Nione kwanza kabla mimi sijaenda. Mbingu. Mbingu. Ha. Najikuta barabara ya ajabu. Najiangalia mimi nakuwa mweupe. Pepe. Huko kila kitu ni nyeupe. Kila kitu. Amen. Hapa ndipo hatupendani. Upendo imeenda wapi walokole? Upendo, upendo, Mungu anatuomba upendo. Si sababu ya upendo ndio maana leo sumu ameingia kanisani. Sababu upendo hamna. Wale wa nani? Wanamtumikia nani? Wanamwamini nani? Kila ubaya imekuwa walokole. Sikia mpendwa Mkristo ambaye mwenye unapenda kwenda mbinguni. Njia ya mbingu usipoamini na kuacha dhambi. Waliniambia hivi, aseme mwili tuikatae. Amen. Kusema maana hii mwili ndio inayotuongoza kwa njia mbaya. Wametuambia mbinguni mwili muue. Amen. Nikashanga, yani niko najiona nasema hapa niko kitu tu kitabadilika kumwili. Wewe mbingu jiulize, usijiulize kama mtu anakufa inakuwaje, ataendaje? Usijiulize kitu. Mtu akifa unabadilika tu hii ngozi tu. Hii tu, lakini uko mtu. Amena. Uko mtu na viungo vyote vinaenea na unatembea tu, lakini mji ambao tunaandaliwa inapita mji wa dunia. Amena. Siyaona, siyaona pana. Mimi nimetembea, nimetembea, nimechoka, nimelalishwa kwenye mavyumba, Toka nilisegemea fasi moya, nikaangalia huku. Naangalia nasema, ah! Hapa nipo wapi? Ambapo kunaweza kuwa mambo kama haya ya ajabu. Wakati natupa macho huku ninapoenda, nikaona mwezi. Mwezi kubwa. Yani inaangaza, inashuka, iko sana inashukia fasi. Wakati nashukia pale, asante. Wakati naona inaangaza, nikasema pale nyumba inapaswa kuwa hapo. Naenda, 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 naenda. Nafika nakuta nyumba. Wanajenga baraza nzuri, nzuri, nzuri. Yaani baraza ya ajabu. Kuna mtu huyu anafanya kazi. Amena. Walokole tunapaswa kufanya kazi. Amen. Fanya kazi. Nasema tufanye nini? Ingawa kazi ya mikono fanya. Ingawa hata kuuzisha mkaa uzisha. Bwana anajua. Mumekuwa na roho mbaya sababu umekuwa mzembe, hautumiki. Na kazi yako ni kusema sasa nimeenda kuomba kwa fulani ananiima, anakuima ndio, na kesho atakuima. Si utumike kazi na uombe Mungu. Amen. Kwanza Biblia inasema nini? Asiyetumika na asifanye nini? Ndio vile nasema, huyu Biblia naye kumbe ni adui wetu. Mchungaji asema tusifanye nini?
Usikule kama hufanyi kazi.
Kama ufanye kazi usikule. Usikule. Kama unajua ufanyake kazi usikule. Kama hauna kazi piga magoti umwambie Mungu ninataka unipe kazi. Mmekuwa wazembe, aseme Bwana amesema mimi situmike kazi. Bwana wa wapi? Mimi niko mnaziri wa Mungu. Samsoni hakukuwaka anatumika. Kama hakutumikaka angeoaka je? Amen. Ukisoma Biblia utakuta kile mitume walitumika. Hata kumfuata Yesu kwenye alikuwa anaenda. Kwanza Biblia inasema walimwambia tupatie chakula, si sababu njaa inaluma. Amen. Nikakuta anafanya kazi, anatumika. Ana fishi. Mnajua fishi hii wa fishi ya walokole. Mlokole kama umepata hiyo fishi, kazi hayo. Anaandika, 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 yani anaandika, anatia muhuri kumeza kubwa. Huyo wa kwanza nilikuta. Anaandika, anaandika. Nilifika nikagonga. Yaani akakuwa sawa hanioni. Mzuri mweupe. Amen. Kama unaona mtu asema natafuta urembo, natafuta urembo, urembo natafutia duniani. Kwani hii dunia upate hapo urembo hii? Urembo yote yenye utapata mwa hii dunia ni kutoka kwa shetani, sio kutoka kwa Mungu. Mungu amekuumba na urembo yako, na ile urembo yako ina sababu kwa Mungu. Amen. Kwani ile tu yenye Mungu amekuumba nayo ile, penda hayo, iheshimie, sifa kwa Bwana. Amen. Yaani mrembo, mbingu ina warembo ajabu. Nikashangaa. Akaniambia, Zawadi. Nikasema, ha, na jina langu nanijua. Zawadi. Nani anakuita hapa? Una nini hapa? Naomba rudia kiti. Unatoka. Yaani wewe haujatengeneza kiti chako. Amen. Bwana Yesu asifiwe walokole. Umetengeneza kiti chako? Kiti ulisha kukitengeneza? Hauna kiti wewe. Zawadi, rudia! Hauna kiti. Nani atakutengenezea kiti huko? Hivi unakuya unakuya unakuya, fishi yako iko wapi? Kumbe kila mtu ana fishi yake. Ndio mbingu hakutakuwa baba, hakutakuwa mama. Baba jua hivi, ukiona mume wako anaitwa na Mungu, na wewe fuata ile mwito ya mume wako. Amena. Yaani mbingu iko hivi, kama unaitwa unaitwa peke yako. Baba, mama, mtoto, kila mtu ajitafutie kiti chake mbinguni. Amen. Ndio vile mbingu iko vile. Akaniambia wewe Zawadi, mwenye anakuita hapa ni nani? Nikasema nateswa. Unateswa na nini? Nikasema huku bana tukatakata, yani naanza kumwambia yo huko naambia nani? Nani huko naambia mambo yako? Ambia Mungu njoo. Amen. Akaniambia haya yote unayoeleza Zawadi, sisi tuliijua na tunaijua zaidi kuliko wewe. Wale wenye wanakutesa hawana wanadamu. Mimi nasema ndio ni wanadamu. Wa wapi? Mimi nasema ni Wanyarwanda. Wa wapi? Ni Wanyarwanda. Si umesema ni wanadamu? Mimi nasema ndio. Sasa nyinyi wanadamu ambapo mnauana nyinyi kwa nyinyi, mbingu ya wapi mtaenda? Wewe mwenye umeshategemea nyumba za wafumu, mbingu ya nani utaenda? Wewe mwenye ulisha kuikalia kusengenya, kazi yako kanisani ni kusengenya tu, utaenda mbingu ya nani? Amen. Lakini naomba mimi na wewe, Bwana wa mbinguni atusaidie, atupe mwisho mzuri tu, ili tuingie mbinguni tupate mwisho mzuri. Usijione gisi huko, uwe na kitu, usipokuwa nacho sema mimi ninamfuata Yesu na nampenda Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia tuachie hapa, tusimame tuombe Mungu. Omwambie Mungu, ninataka unifunze kitu. Unifunze kitu. Kila kitu kenye niko nacho kwa sasa ni kipya. Yaani amebadilisha kila kitu. Ukasikia jinsi aliponitunza, jinsi nilifikia kwenye hospitali, ye moyo akafanya mambo yangu yote, kila kitu kikatoka kwa Baba. Kumbe Mungu ana kenye anaweza fanya kwa maisha yako. Kuko kitu, usikate tamaa. Acha nikuambie. Nina watoto watatu nimewazaa kimiujiza. Sawa hivi unaniona mie kawaida ya wanawake sioni, lakini ninazaa. Nina watoto. Nilikuwa mchungaji, nilikuwa na mtoto mara ya kwanza hapa. Na hapa sasa niko na mtoto wangu. Amena. Na kama umekata tamaa ya kutozaa, inua tu imani tu. Uambie Mungu, ninajua unaweza. Unaweza, unaweza. Mungu, ninajua unaweza. We Mungu mwenye alifanya huyu mama hivi. Amena. So nasikia kama ushuhuda ni ya kutisha. Leo ninakuambia hivi, uende nyumbani kwako uombe, umwambie Mungu, ninataka uniambie kama vyenye ule mama anayosema ni vya kweli Mungu. Amen. Ninataka we moyo, we Mungu sema na mimi. Amen. Ninapenda kesho Mungu azungumze na wewe usiku wa leo. Kesho niambie Mungu alikuambia nini juu yangu. Amen. Sababu ninajua Mungu ninaye ndiye Mungu unaye. Mungu ninayetumikia ndiye Mungu unayetumikia. Mungu niliamini ndiye Mungu na wewe uliamini. Ule Mungu afanye maajabu. Umwambie Mungu uinue imani yangu. Ndio maombi tu ya leo. Nataka uinue imani yangu, sababu katika imani ndiyo utapokea kitu. Alafu ninapenda leo imani yako ikuwe juu. Na hizi siku nne na kuomba unyamaze kimya, usisemeseme huko nje. Yaani asubuhi unajirasiri, hata unaweza kula lakini jirasiri kama mimi niko ndani ya maombi. Ninataka nimuone Mungu wa ule mama Zawadi. Kama ana Mungu na mimi nimuone hivi. Amena. Kama ana Mungu na mimi Mungu wake nimuone hivi. Na ninaamini utamuona. Sababu Mungu aliniambia atafanya muujiza yenye mie Zawadi siyaonaka katika Mwanza hii. Na mimi nilimwambia oianze katika kanisa la Nyika, sababu kumjoko ndio amenituma. Mule mule ifanyike ndani tuione tuishi. Amen. Ya Yesu. Istikaimana today. Hallelujah. Rastikaimana glory. Restukaimana today. Yesu Kristo. Inua mikono yako juu nikuombee. Bwana amesema kama una neno na mwenzako uende ukalitengeneze.
Kesho tunaanza kipindi cha maombi. Raistuka, raistika imene gloria. Hallelujah. Raisti, ramastikai. Hastai mene gloria. Marasti. Nustikai mene gloria. Nustikai mene gloria. Rastika. Florestika mene gloria. Nostika mene gloria. Rastikai. Hallelujah. Yesu Kristo. Tunataka imani yetu ipande, ipande juu, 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 juu. Yesu Kristo, tusikie kukugusa, imani yetu ikuguse, tuone kwamba lisilowezekana kwetu, kwako inawezekana, kwako inawezekana. Hebu tia huyu mama tumaini, tia huyu baba tumaini, tia watumishi tumaini, tia waimbaji tumaini, tia waombaji tumaini, tia kanisa tumaini. Raimene pro. Nustikaimene pro. Tia tumaini Bwana. Ninataka kesho tuje watu wa tofauti, tuje watu ambao watushangae huko nje, watushangae kwa mkoa hii, watushangae kwa mjini huu, wakituona tumebadilishwa, tumebadilishwa, tunatembea na mbingu, mbingu zikiwa karibu yetu, tukigusa mbingu, tukigusa mbingu, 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 mbingu. Raistika, raimana today. Raistika. Kaa. Kaa. Sikia nikuambie, asema Zawadi, ile muujiza ndaifanya kwa hii kanisa. Ninaomba hiyo muujiza iwe yako. Iwe yako, iwe yako jamani, iwe yako. Ndiyo. Umeteswa siku nyingi, na mimi niliteswa. Ndiyo, umekata tamaa, na mimi nilikata tamaa. Ndiyo, umeanza kujiuliza. Na mimi nilianza kujiuliza, hebu Bwana, nimefanya nini? Nimetenda dhambi, mbona sioni? Sioni. Ndiyo, na mimi nilijiuliza hiyo. Lakini naamini siku ya kesho itakuwa yako. Hallelujah.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Sasa wakati tuko kwenye uwepo wa Mungu, tunaenda kumtolea Mungu sadaka. Neno letu ambalo linaendelea, nilikwambia kitu cha kimungu lazima kitakutoa kutoka sehemu kukupeleka imani nyingine. Kwa naamini katika siku hizi nne ambazo Mungu ametupa, lazima Mungu akutoe hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Naomba sasa usimame sasa kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Usimame.